Katika kitabu cha Genesis 2 verse 7. Oh, Yesu akiumba, aliumba dunia na akajaza vitu za kukuliwa katika dunia. Kaweka nyasi, vitunguu, sukuma, cabbage. Akatengeneza bahari, akaweka samaki, akaweka hewa huku juu, akaweka vitu kama ndege wa angani. Kazi ya Mungu ni kujaza. Anajenga, anajaza. Anajenga, anajaza. Anajenga, anajaza. Anajenga, anajaza. Unataka kujazwa? Basi be prepared.
Amen.
Endelea.
Bwana Mungu akamuumba mtu
Bwana Mungu akamuumba mtu
kutoka mavumbi ya ardhini
kutoka mavumbi ya ardhini.
na akampulizia pumzi ya uhai puani mwake.
Basi alipotengeneza mtu akampulizia pumzi la uhai. Kazi ya Mungu ni kukupulizia. Kazi ya Mungu ni kukujaza.
Amen.
Katika kitabu cha 2 Chronicles 7 verse 12 inasema namna gani?
Bwana Mungu akamtokea Suleimani usiku na kumwambia,
Bwana Mungu akamtokea Suleimani usiku na akamwambia,
nimeyasikia maombi yako.
nimeona maombi yako. Lazima mtu akuwe muombaji. Ambia jirani yako lazima uombe.
Lazima uombe.
Usingoje kuombewa na prophet, lazima uombe. Biblia inasema kwamba akamtokea usiku akamwambia ya kwamba nimesikia maombi yako.
Nimesikia.
Number 1, maombi.
Amen.
Endelea.
Na nimechagua mahali hapa kwa ajili yako.
Na nimechagua hii nyumba kwa ajili yako. Nimeona vile umeniomba Suleimani na vile umetoa sadaka, na nimechagua hapa, nitakuwa nakaa hapa. Hey,
Amen.